Ongezeka hasa kwenye haki za kisiasa na kiraia. Haki za kidemokrasia zimeminywa sana, na hii ilianza tu kipindi kile sheria zilivyotungwa, zile sheria ambazo sisi kama watu wa haki za binadamu tunaziita sheria mbovu. Kwa mfano sheria ya mtandao, sheria ya takwimu, sheria ya huduma za vyombo vya habari. Sheria zilivyotungwa zile ndio hapo zikaanza kuminywa kwa kiasi kikubwa, watu wakashindwa, wakawa wanashindwa kuongea, mikutano ilivyozuiwa ya kisiasa, wanasiasa wanapojaribu kukutana wanapigwa, mtu akitaka kuongea anapotezwa. Kwa hiyo tunaona hali sio nzuri ya haki za binadamu, hasa haki za kidemokrasia na haki za kisiasa.
Mmekuwa mkitoa ripoti za ukiukaji wa sheria na haki za binadamu mara kwa mara. Mnafikiri kuna mwitikio wowote kutoka kwa watu wanaokiuka?
Kumekuwa kuna miitikio ya aina zote mbili. Kumekuwa kuna miitikio hasi, lakini kumekuwa na mwitikio chanya, ambao sisi hata mwitikio hasi tunauchukulia kama chanya, kwa sababu tunaona kwamba ujumbe umefika kwa walengwa na kwamba wameelewa. Na mara nyingi unakuta ni mwitikio ni hasi, ni hasi, ni hasi, lakini baada ya muda unaona kile mlichokuwa mmekiomba kibadilike, kinabadilika. Nitatoa mfano, mwaka 2014 tulifanya utafiti wetu tukapendekeza kwamba sheria za madini zirekebishwe. Mwaka jana tumeona sheria zimerekebishwa, imetekelezwa na imetekelezwa kama tulivyokuwa tumetoa tamko letu. Kwa hiyo sisi tunaona hii ni njia bado ni sahihi sana kufikia umma, kufikia mamlaka ili ziweze kurekebisha masuala mbalimbali ya haki za binadamu hapa nchini.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mnafanya nini sasa kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinaimarika?
Ukiacha mbali kutoa matamko mbalimbali, matamko huwa tunayatoa kama njia ya mshtuko, yani kwamba ni kama mtu amekukanyaga basi unashtuka mara moja kwamba usinikanyage. Lakini tunafanya pia na njia nyingine, elimu kwa umma, kwa njia ya redio. Tunafanya msaada wa kisheria kwa watu ambao haki zao zimevunjwa. Tunapokea wateja zaidi ya 80, kati ya 80 mpaka 100 kwa siku pale kwenye kituo cha msaada wa kisheria Kinondoni. Pia tunashiriki katika kutengeneza sheria kwenye miswada, kuhakikisha miswada inafuata haki za binadamu. Lakini hata wenye mamlaka tunawafuata mpaka Dodoma wakati mwingine kuambia jamani, hiki kirekebishwe, hiki kiende vizuri. Kwa matamko kama nilivyosema hapo awali yamekuwa pia na nguvu kubwa, kwa sababu yanawafanya watu waelewe tatizo linaloendelea, lakini wananchi pia wafikiwe kwa kuona kwamba hiki kitu kumbe ni sio sahihi, kwa sababu mambo mengine wananchi wanaona kama ni sahihi, saa nyingine kumbe yanakinzana na haki za binadamu.
Kuna huyu seneta wa Marekani ambaye alimwomba Rais Trump aweze kutafuta balozi ambaye atakuja kutusaidia juu ya mapambano dhidi ya haki za binadamu kwa hapa Tanzania. Unafikiri tumefikia pabaya kiasi hicho?
Hey, maana sasa mpaka mtu wa nje akaona kuna kitu hicho kibaya, maana kweli ni pabaya. Maana ingekuwa kizuri au ingekuwa tumetoka katika hali ambayo ni ya kawaida, tusingeona na mtu huyo wa nje akaona kama kuna mambo mabaya. Kwa hiyo sisi hiyo kauli tumeshtuka na tukapata aibu kidogo kama Watanzania, maana sisi ni wazalendo pia, kwamba nchi yetu mpaka inaweza kusemwa namna hiyo huko nje. Lakini pia tukasema ni sehemu ya kuanzia kuambia watu wenye mamlaka, jamani, mambo mnayofanya humu ndani yanaonekana mpaka nje. Kwa hiyo ni vizuri mkarekebisha ili katika jumuiya ya kimataifa tusionekane kwamba tunavunja sana haki za binadamu.
Ni mwandishi wa BBC Maximiliana Mtenga ambaye amezungumza na mkurugenzi wa kituo cha LHRC Anna Alois Henga. Juhudi zetu za kupata kauli ya msemaji wa serikali ya Tanzania Hassan Abbas kuhusu ripoti hii hazikufanikiwa hadi tulipokuwa tunaenda hewani.